Suti mpya, hii suti ni ya mpya.
Suti mpya, lakini wewe jezi
Mpya, suti mpya.
Jezi Hivi ni mpya kumbe hii?
Jezi mpya. Jezi mpya hii. Kila kitu kipya. Kila kitu kipya.
Sikuona vizuri kumbe.
Hii suti imenunua 800,000. Hii suti imenunua 800,000.
800,000?
Angalia vizuri.
Hivyo hivyo pande moja.
Angalia vizuri, 800,000 nimeagiza.
Sema kali.
Suti 800,000, kiatu New Look 600,000 hiki.
Hicho kiatu bei gani?
Laki
600 na 800,000, milioni 1 na 400,000 hii.
Mi ndio shabiki ambaye navaa kwa mahela mengi sana. Na nazungumzia milioni karibu milioni 3. Mtoko wangu mmoja.
Wewe.
Kuanzia suti, kiatu cha mpira. Umeona? Hii hapa.
Umependeza.
Kiatu chenye chuma hiki hapa navaa mapapa.
Manani?
Sita, mapapa.
Mapando kina nani?
Ufaransa hiki unakuta mapapa, ma PDG.
Wenye hela zao.
New Look unakipata Ufaransa. Vinapatikana sana Ufaransa. Kwa hiyo hivyo mimi ndo shabiki ambaye ni expensive. Hakuna shabiki ambaye anaweza akanikaribia, hakuna avae macheni, avae nini. Muonekano wangu ni wa kipekee sana.
Mbona kuna kipindi nilisikia si kwamba unarudi nyumbani, si unaelekea wapi? Watu wakasema anaenda kushabikia wapi, anakimbia Azam FC. Ilikuwaje?
Oh, ile narudi nyumbani ni tunazungumzia msimu wa 2024 25 ni msimu ambao sikuonekana uwanjani. Ni kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo.
Uonekane?
Yeah, of course. Msimu mzima wa 2024 25 sikupatikana viwanjani. Kwa ile kwamba narudi nyumbani ni kwamba ninarudi sasa kuisupport, kuipambania klabu yangu pendwa ya Azam FC. Ilipo nipo, mechi zote nitakuwepo nikipambania timu yangu ya nini? Ya damuni ambayo ni Azam FC. Kwa hiyo haikuwa ni kwamba naenda sehemu nyumbani, naenda hapana, mimi ilikuwa ni narudi uwanjani, narudi nyumbani na yani narudi kuungana na kuisupport timu yangu ya Azam FC. Yeah.